Bumula mpaka mshangae. Mungu ananitumia kuona mabadiliko hapa Bumula. Wale ambao wananidharau, hadi baba yangu hajulikani, familia yangu haijulikani, mimi niko na kilo kama ya kurukuru. Hao watu wajue mimi natembea na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo kwa roho yangu. Vile wananchi mnanipenda, mmekuja wengi hapa siku ya leo. Hii inamaanisha Mungu amepitia kwa nyinyi na amekuja mnisikize ili tupange mipango ambayo tutatumia ya kupeleka kaunti yetu hii mbele. Mimi nikiwa gavana wenu, nimesema kila wakati, saa hii hizi madispensary ambazo ziko hapa, hata kama wewe ni mgonjwa ukienda kutibiwa kwa hizo madispensary, na ukifika hapo ndani vile unakaa unaona afadhali uende ugonjwa nyumbani, sababu ni mali na ukifika pale unaona hauoni uponaji, unaona tu kifo peke yake. Mimi nikiwa gavana wenu nitatengeneza hizi mahospitali. Mama utakuwa ukienda pale kutibiwa, ukifika ndani ugonjwa unapotea. Na ukiambia na daktari ati ugonjwa umepotea, wewe sio mgonjwa, unakatalia mtu mpaka nikae hapa siku mbili siku tatu, sababu nitaenda hospitali, ukifika unaona tu uponyaji peke yake. Hivi unaelewana? Mimi nitaenda saa hii hapa chifu ndio mwenye kutembea, anaambia vijana, tafadhali vijana, tunaomba mwende hapo kwa vile kwa VTC msome, sababu vijana hawataki kwenda kusoma katika ile VTC sababu haikai kama college. Kijana anataka akienda kusomea pahali kama college, akipiga selfie na picha, akitumia gari kwa gari huko Nairobi, pale kwa college, mzee wako college anaingia college mara moja. Lakini saa hii kijana ukifanya makosa, uende kwa vile polytechnic, upige picha na selfie, utumie gari kwa huko Bungoma, unaambia huko college, anakublock because anaona huyu mtu hapo bure, haoni kama huko na future yoyote, sababu building inakaa kama ya college, building inakaa kama mjengo yenye mganga anapigia mambo yako ya ndani ya ndani. Kanisa lazima ingie kimilele, akianataka ingie inatembea, akikuwa inazunguka, haambia huyo mtu asimame kura na gavana, alafu tunaona wananchi waamue. Sio namna hiyo? Hakuna sheria ambayo imezuia mtu yeyote kutoka kaunti ya Bungoma kutafuta hiyo tiketi ya gavana. Kwa hivyo hao wakiona kwamba mimi sitoshi, hao ndio wenye kutosha, watafuta kiti ya gavana pia watangaze, tuonane nao Mungu kwa Mungu, mimi mbele ya wananchi. Alafu wapunguze presha na wapunguze hasira. Sio mimi ndio nimefanya wananchi wa Bungoma wamenipenda, sio mimi. Mwenye amefanya watu wa Bungoma wakanipenda ni Mungu, Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Au presha ikiwapanda, shauri yao. Wakikuwa na ugonjwa wa sukari, shauri yao. Maana leo Mungu ananiangalia.